Haleluya! Mtu wa Mungu yoyote ambaye umeweza kupata nafasi na wakati kama huu kusikiliza klipu hii. Cha kwanza na kabla ya yote kabisa nimpongeze sana Kamanda Alex Tewele akiwa mahali popote ambapo yupo na kwa saizi yuko chini ya mikono ya serikali ambapo wamemshikilia kwa sababu ya makosa ambayo wamemtuhumu kwa kosa la kufanya makosa ya kimtandao. Sasa kitu kimoja ambacho nataka niongee siku ya leo ni kwamba namuunga mkono kwa kila jambo ambalo alilifanya, kwamba ni kweli inaonekana alipatikana na makosa, lakini ni makosa yanayopatikana kwa sababu ya hasira kupanda juu, kwa sababu ya hichi ambacho likiandika Yeremia hapa. Nataka nasoma ile Yeremia 20 ndaanzia mstari wa 8 na enda mpaka mbele. Maana kila ninenapo napiga kelele nalia, dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. Nami nikisema sitamtaja, sikia hiyo 9. Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyo wangu umekuwamo hata moto kama moto wakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Maana nimesikia shutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote. Rafiki zangu wote wanaonivizia nisite. Rafiki zangu wote wanaonivizia nisite. Husema, mshitaki nasi tutamshitaki, hataenda huenda hakadaika, nasi tutamshinda, tutajilipiza kisasi kwake. Lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda. Watatahayarika sana, kwa sababu hawakuyatenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitashauriwa kamwe. Maneno haya niliposoma kiuhalisia niliona kabisa yanafanana na wewe shujaa, kwa sababu ulichokuwa unakitetea, ulichokuwa unakipinga ni kitu cha kweli. Yaani kitu kupinga kitu kama ushoga, na wewe hapo ulipo na watoto wa kiume, halafu uje kuwa baba wa watoto shoga, ni kweli bora ukafie jela, ukafie jela. Ni kweli mimi nakuunga mkono, hata mimi bora nikafie jela au nikafie kwenye mikono ya hao ambao wenyewe wanashughulika na watu ambao wanakuwa wanapinga vitu kama hivyo. Ni kweli ningetazamwa nia yako usingechukuliwa hatua kama hiyo. Yaani ingetazamwa nia yako, yaani ungeitazama, kwa sababu mimi naamini watu huwa wana utashi. Yaani ungeitazama nia yako kwamba nia ya kufanya hayo uliyoyatenda ulikuwa na nia gani? Je, ulikuwa na nia ya kuleta vurugu kwenye nchi? Je, ulikuwa na nia ya kuhamasisha watu wafanye migomo? Je, ulikuwa na nia ya kuhamasisha watu walete vurugu au walete mtafaruku katika nchi? Ingetazamwa nia yako, singechukuliwa hatua kama hiyo. Lakini pamoja na nia yao ambao waliamua kuinia juu yako, lakini mimi nakuunga mkono kwa 100%. Na hata kama nia yao hiyo ikawasukuma hata hivyo waje watende kwangu pia, hamna shida, kwa sababu nia uliokuwa nao ni nia njema sana. Mimi naiunga mkono kwa 100%, kwa sababu nia ya kutetea ushoga usienee kwenye nchi ya Tanzania, na wewe hapo ukiangalia una watoto wa kiume, ni kitu ambacho kina mantiki kwa 100%, na mtu mwenye akili timamu kabisa na mtu ambaye anafanya reasoning ambayo ziko perfect kabisa hawezi hakakuchukulia hatua mbaya zaidi ya kile ambacho umekitenda, kwa sababu ni kweli umepatikana na makosa kwa mujibu wa sheria, lakini ingetazamwa nia yako, sababu mimi naamini kazi ya mahakama tunasema ni kuinterpret zile sheria, yani kuzifafanua na kuzilinda yani in short ni kuziinterpret kwa lugha nyepesi, nisianze kufafanua sana, lakini kuziinterpret zile, na najua anatumia utashi na akili yake binafsi kwamba na interpret sheria kwa ajili gani na kwa makusudi gani. Lakini kama wao wameamua kuinterpret hiyo sheria ya makosa ya kimtandao kwa vile ambao uko umeongea, umekataza ushoga na umeuliza swali kwamba ni je kweli rais wa Tanzania ameruhusu ushoga? Lakini ni swali kwamba unauliza mbona sisi tunaongea, sisi tukiongea halitaleta impact kubwa. Yaani sisi kama sisi tuko chini sana, tukiongea halitaleta impact kubwa. Rais basi atokee aongee, anasemaje juu ya ushoga? Anaongeaje juu ya watu wanaoshiriki vitendo vya kishoga? Anaongeaje juu ya watu wanaosapoti ndoa au mahusiano ya jinsia moja? Anaongeaje? Aje aongee tusikie, watoto wetu, ndugu zetu, vizazi vyetu, jamii zetu zipone kwenye ushetani ambao umeletwa na makusudi maovu ya kishetani ya wazungu.
Ambao makusudi yao yalianza nyuma ya korona, kwa sababu nyuma ya korona, nyuma ya chanjo iliyokuwa nyuma ya korona ambao tuliipinga na kuikataa, ilikuwepo ile chanjo ambayo ina chip ndani ambao ungekuwa unaweza kumcontrol watu wengi ambao saizi mtu ukimuuliza mtu umeingia kwenye vitendo vya kishoga, anakuambia mwenyewe sielewi. Ni kwa sababu ya hizo chanjo ambazo zileta, kwa sababu zinawapa access ya kuwa control watu, kwa sababu chanjo gani inakuwa na ID, chanjo gani wewe chanjo inakuwa na ID number, ID number kwa ajili wewe kwa wewe ujiulizi swali hapo. Kwa tunajua nyuma yao huko mpango wa kishetani ambao uliletwa kwenye hiyo chanjo ambao tuliipinga, tuliikataa, na hata leo hivi ile chanjo kuja na saizi ushoga umeweza kuingia kwa kasi na kwa spidi kubwa, ni kwa sababu ya ile chanjo ambayo iliingia. Asilimia kubwa watu wengi ambao saizi wameingia kwenye ile janga la ushoga ni watu ambao walipitia kwenye swala la chanjo. Mi Kamanda Alex Tewele, popote ulipo na popote ambapo Mungu hatakuja kukupa neema kuisikia clip hii, na nafurahi sana kwa ile taarifa ambayo mtumishi Rebeka mke wako alituletea kwamba huko unaendelea vizuri na unaendelea kwa hamasa kubwa tu, na hujajutia kuambatana na Mungu, hujajutia kuambatana na msimamo huu wa kweli ambao mwili wako umeuona msaada wa Mungu, macho yako yameuthibitisha, ufahamu wako umeuthibitisha, au kuamua kuukana ukweli ambao wewe unaujua, ukweli ambao wewe unaona kwamba ungepaswa kuongelewa kwenye jamii ili jamii kubwa ya watu ingeokolewa katika janga hilo la ushoga. Kiuhalisia mtu wa Mungu, mimi popote ulipo na kuunga mkono kwa 100% na kuunga mkono kwa kila jambo ambalo ulifanya. Ni kweli pamoja na hayo ambayo uliyafanya, yako mambo ambayo yanahesabika kwamba ni makosa. Katika hayo hayo tunaachana nayo, lakini tunatazama nia yako ilikuwa ni nini, kusudi lako na kusudio lako lilikuwa ni kutekeleza jambo gani, jambo gani lichukuliwe hatua, nia yako na hatua yako. Mtu tu mwenye akili za kawaida za kibinadamu za kawaida tu haionekani ya kwamba uko una hamasa au una kusudio la kuhamasisha watu walete vurugu, watu walete mapinduzi, watu walete fujo, watu walete maandamano. No, haionekani hiyo nia. Pamoja na ulipokosea, lakini bado tunakuunga mkono kwa sababu ulichofanya ni jambo la kweli. Tunajua wako wakuu wa dini ambao walistahili kuyanena hawayaneni. Tunajua wako nyuma yake huko wanaunga mkono kwa chini chini, kwa sababu mtu ambaye haongei kukemea ubaya ambao unaendelea, hujue na yeye anahusika. Yaani hiyo ndo maana ya silence. Silence means ni kwamba na wewe pale unapata profit. Silence means ni kwamba na wewe unahusika, ni kwamba na wewe unaunga mkono, ni kwamba na hicho kitu kiko right, ni kwamba na mimi hicho kitu nakiunga mkono, na mimi hapo nina sehemu. Ndio maana wakuu wengi wa dini hawaongei, ndio maana wachungaji wengi hawaongei juu ya hiki kitu, kwa sababu na wewe ni kwamba na wao aidha wanahusika, aidha wanaunga mkono, au na wewe na wenyewe wanapata faida hapo. Mtu wa Mungu yoyote uliyepata neema ya kusikiliza clip hii, neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana Yesu yu karibu kuja. Ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu yule afiwaye, na heri mtu yule asumbuliwaye mahakamani tangu sasa. Amen.